Mwana SteamTV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi tunakwenda kujuzana mchezo uliochezwa baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Medeama kutokea kule nchini Ghana, ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Hapa tunakwenda kuangalia mchezo huo, je, ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia kwa matokeo hayo, je, Dar es Salaam Young Africa ule uhai na matumaini ya kuweza kusonga mbele yapo au ndo tumeishia hapa? Kama Watanzania, kama wananchi, kama wana Dar es Salaam Young Africa, tutakwenda kuangalia hiyo kwa kina zaidi katika uchambuzi huu ambao unakujia hapa ndani ya SteamTV na mchambuzi wako Steven Mapunda. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zinazojiri ndani ya SteamTV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa staili tofauti tofauti, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa kwa kozi ya miezi mitatu, wanapamba maharusi, wanafanya simple makeup kwa gharama nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Fika Kimara Stopover katika stendi ya mabasi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty wakiwa mkabala na ofisi ya serikali ya mtaa. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Basi tuendelee kupata uchambuzi wa mechi hii ambayo imemalizika kwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Medeama, ambapo wananchi walitupa karata yao ya mchezo wa tatu na kuweza kupata sare ya goli 1-1, ambapo goli ambalo limefungwa na Pacome Zouzoua limeweza kuwafanya wananchi kuweza kulevel scoreboard na kuweza kumaliza wakiwa na goli moja na hatimaye kuweza kupata alama moja. Ni mchezo wa pili mfululizo wanapata sare ya goli 1-1. Itakumbukwa kuwa katika mchezo uliomalizika walicheza na mabingwa watetezi National Ahly ya kule nchini Misri, waliweza kupata pia matokeo ya goli 1-1, na leo wameweza kupata tena matokeo ya goli 1-1. Kwa hiyo wanakusanya alama tatu katika michezo mitatu ambayo wameicheza. Itakumbukwa kuwa mchezo wa kwanza waliweza kupoteza kwa magoli 3-0 dhidi ya CR Belouizdad ya nchini Algeria. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia msimamo wa kundi D ulivyo, lakini pia na matumaini ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kusonga mbele yapo au inakuwa ndo tumemalizikia hapo. Basi endelea kuungana nasi katika uchambuzi huu ambao utakuwa unakujia moja kwa moja kupitia hapa SteamTV. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africa katika michuano hii wameonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu ukiangalia katika mchezo wa kwanza licha ya kupoteza kwa goli 3-0, lakini walionekana katika umiliki wa mpira wakiwa katika viwango vya hali ya juu na kupiga pasi kwa usahihi wakiwa katika viwango vya hali ya juu, lakini katika eneo la umaliziaji limekuwa ni tatizo kidogo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kwenye kuzitumia nafasi, kwa sababu wamekuwa wakizitengeneza nafasi lakini kwenye kuziconvert kuwa magoli imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hili nafikiri kwa upande wa wananchi ni jambo ambalo benchi la ufundi pamoja na uongozi lazima wafikirie zaidi namna ya kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kuzitumia nafasi hasa katika final third ambao wanakwenda kumkabili mpinzani, kwa sababu ukiangalia katika mchezo wa kwanza ambao waliucheza dhidi ya CR Belouizdad, mbali ya Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Mudathir Yahya basi kuweza kupiga na kipa kuweza kufanya saving, lakini kuna mara kadhaa wamekuwa wakisogea katika eneo la mwisho, lakini unaona kabisa kwamba maamuzi ya kuweza kutoa mpira aidha utoe pasi au uweze kupiga katika nafasi yanakuwa ni magumu zaidi, na unakuja kuona kabisa kwamba tunashambulia zaidi, lakini mwisho wa siku tunaondoka tukiwa na matokeo ambayo hayatupi ujasiri.
Kadhalika pia ukiangalia na mechi ya dhidi ya National Ahly tunaona kabisa Joyce Lomalisa Mutambala kabla hajatoka aliweza kupiga cross nzuri ambayo ilikuwa inahitaji tu Clement Mzize apate utulivu na kuweza kumalizia, lakini pia kuna eneo lingine tena pia alifanyiwa mpira ambao ulikuwa unaburuzwa kwake kwa urahisi zaidi, lakini sliding ya Mzize kutokuwa na utulivu inakwenda kumfanya Mohamed El Shenawy anakwenda kucheza mpira huo na kuweza kutoka nje, ambapo ilikuwa zote zikiwa zimekonvertiwa kwa goli, basi ilikuwa inaleta faida kwa upande wa wananchi. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo lazima tu kwamba timu kama timu na benchi la ufundi lazima iweze kufikiria katika eneo la mwisho namna gani wanaweza kuzitumia nafasi ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa na uhakika baada ya dakika 90 kumalizika. Kama utakumbuka katika chambuzi za nyuma nilishawahi kusema kuwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ni kweli kwamba hawana mshambuliaji tishio ambaye anaweza akawapa matokeo katika mazingira ya aina yoyote ile kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele, lakini wana viungo washambuliaji ambao wana generate idadi kubwa ya magoli, lakini pia wana uwezo wa kuweza kufunga, ambapo kwa haraka haraka utamwangalia Maxi Mpia Nzengeli, utamwangalia Pacome Zouzoua, utamwangalia Aziz Ki, ambao hawa wana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia wana uwezo wa kuweza kufunga katika timu pinzani. Lakini sasa tukasema katika michuano ya kimataifa inakuwa kidogo level yake imekuwa tofauti na ligi za ndani, na pia kadiri kimataifa unavyokuwa unapanda ngazi, basi unaendelea kwenda kukutana na ugumu zaidi. Tumeona kimataifa Dar es Salaam Young Africa walicheza na Asasi na kuweza kupita kwa kishindo, wakaja wakacheza na El Merreikh walipita kwa kishindo, lakini kadiri unavyokuwa unazidi kupanda stage, basi na michuano yenyewe pia inakuwa inapanda stage. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima kuweza kujiboresha na kuweza kujiimarisha katika kila eneo, na tukasema kabisa kuwa ile mepu kwa mtu ambaye unakutana naye ambaye ni professional, akishapata tu pattern ya kuweza kucheza na ile map ambayo kwa maana kwamba Maxi, Azizi pamoja na Pacome akiweza tu kuweza kuwabana vizuri, na maana kwamba inaleta mazingira magumu ya upande wa pili kuweza kupata magoli. Kwa hiyo ina maana kuwa hata ukiangalia katika mechi ya iliyomalizika ya Medeama pamoja na Dar es Salaam Young Africa, tulimuona Miguel Gamondi alibadili kidogo mfumo wa kuweza kumwanzisha Aziz Ki nje ili aweze kusoma mchezo na anapokuja kuweza kuleta mabadiliko, na ndicho ambacho kiliweza kufanyika. Tuliona hata Aziz Ki alivyoingia katika ile sabu ambayo ilifanyika, tuliona kabisa kuna pasi za hatari, pasi kama tatu za hatari ambazo aliweza kuzitoa na zingeweza kwa mshambuliaji ambaye yuko sharp afu pia ana nguvu ya kuweza kukaa na mpira. Yani kwa kifupi tuseme kwa pasi ambazo amezipiga Aziz Ki, yule Jonathan Sowah wa Medeama ndo angekuwa upande wa wananchi, basi huenda ingeleta madhara makubwa zaidi kwa upande wa Medeama, lakini kutokana na kutokuwa na utulivu kwa Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize kumepelekea kuto kupata matokeo kwa haraka zaidi. Watu wengi nimewasikia wakiwa wanajaribu kuargue kwa nini alianza kutoka Clement Mzize na kumwacha Kennedy Musonda. Ukiangalia kwa takwimu za kipindi cha kwanza cha dakika 45, ukiangalia Clement Mzize pasi ambazo alizipiga kwa usahihi ni pasi ambazo hazizidi pasi 4. Mara nyingi sana amekuwa akiletewa mpira, lakini anavyo receive mpira, anavyo retain mpira na pia anavyo release mpira, unaona kabisa kwamba kuna makosa mengi ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho Kennedy Musonda alikuwa akifanya vitu kwa usahihi kuliko Clement Mzize. Na hata ukiangalia Kennedy Musonda alikuwa anapopata mpira, anapofanya dribbling zake, mikimbio yake ilikuwa inaleta hatari zaidi kwa upande wa timu pinzani kuliko Clement Mzize. Kwa sababu ya Clement Mzize mimi niliona ilikuwa sahihi kabisa kwa kuweza kumpumzisha na kumwacha Kennedy Musonda, ambapo ukiangalia Kennedy Musonda ukiachilia tu zile haraka haraka ambazo alikuwa nazo, lakini alikuwa akileta athari katika upande wa timu pinzani. Na wakati mwingine pia katika mpira tunaweza tukasema pia kuna kuwa na bahati kazini katika siku husika. Kwa hiyo inawezekana pia Kennedy Musonda eneo la bahati pia lilikuwa limempitia mbali kidogo, lakini kwa performance yake hakuperform vibaya, alifanya vizuri na tuliona the way alivyokuwa akifanya ngome ya Medeama kuwa busy muda wote kuweza kukaa naye, Na pia alivyoingia Aziz Ki, kama kulikuwa na quality ya mshambuliaji kwenye kaliba ya Fiston Kalala Mayele au hata Jonathan Sowah, basi inawezekana kabisa wananchi wangeweza kubadilisha scoreboard katika mchezo ule na kuweza kuandika goli la pili. Lakini yote katika yote, ukiangalia hata mazingira ya mchezo na atmosphere ya mchezo, referee kwa upande fulani hakuwa fair kwa upande wa wananchi, kwa maana ya kwamba ile rafu ambayo alikuwa amechezewa Nickson Kibabage ilistahili kuwa red card, lakini refa aliweza kuimezea ile na kuweza kutoa yellow card, lakini ilikuwa ni red card. Ingawaje ukiangalia refa alikuwa mbali na eneo la tukio, lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikafikiri kuwa refa aliona kwamba haikustahili kuwa red card baada ya kuona hali ya mchezo wa rafu kwamba hakuwa ameumia kwa kiasi cha kwamba kuhatarisha afya yake ya kuendelea na mchezo, na ndio maana aliweza kushawishika hivyo. Lakini kazi ya refari sio kuangalia maumivu ya mchezaji ameumia kiasi gani, lakini kazi ya refari ni kulinda wachezaji namna wanavyocheza, jinsi wanavyoweza kuingiliana, kwa sababu kama mtu anakuwa hajaumia inamaanisha kwamba hapo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba athari ambayo alikuwa ameileta, maafa alikuwa ameyaleta, athari yake imekuwa ndogo zaidi kuliko kama ameleta maafa afu yakaleta athari kubwa. Kwa hiyo itakuwa yeye refari kazi yake ni kumlinda mchezaji na sio kuangalia mchezaji ameumia zaidi kwa rafu aliochezewa au hajaumia. Lakini mazingira ya kuchezewa rafu ya staili kama ile, sheria ipo wazi kabisa kwamba ni lazima mtu aweze kuondolewa kwa straight red card. Kwa hiyo kwa upande huu refari hakuweza kutenda haki, kwa maana ya kwamba kuwafanya Medeama kucheza wakiwa kamili katika dakika zote 90 kwa hali ambayo Kibabage aliweza kuingiliwa na kwa kuchezewa mchezo wa faulo kiasi kile. Na ukiangalia hata goli pia ambalo alikuwa amelifunga Nickson Kibabage, ukiliangalia ili goli lilikuwa ni goli harari kabisa, na alikuwa na mazingira ya kuotea hata kidogo, kwa sababu wakati mpira upo mguuni mwa Stephane Aziz Ki, tunamwona Kibabage akiwa anatoka eneo la nyuma na kuweza kukimbia eneo la mbele mpaka anakuja kupitisha ule mpira. Tayari kuna beki ambaye alikuwa wa Medeama akiwa amekaa katika eneo la katikati, ambaye huyu ni Shairi Dhairi, alikuwa ameivunja ile offside mpaka Kibabage anakuja anaupata ule mpira, na Kibabage alipopata ule mpira hakupiga hapo hapo, tuliona aliusogeza mpira mbele, kwa maana kwamba alifanya dribbling ya kwanza, afu ya pili aliweza kuushoot ule mpira. Kwa hiyo ina maana kwamba katika eneo la kuotea Kibabage hakuwepo kabisa katika eneo la kuotea, lakini refari hakuwa upande wa wananchi, na ndio maana imetokea hivyo. Na hii imekuwa ni bahati mbaya sana kwa wananchi, kwa sababu hata katika mechi ya kwanza tunaona kabisa kabla mambo hayajaharibika, Dar es Salaam Young Africa waliweza kuchezewa faulo Pacome Zouzoua ndani ya 18, lakini refari aliweza kumeza filimbi ya kuweza kuwapa penalty. Najua kama ingetokea wangeweza kupata penalty mapema na kuweza kupata goli wananchi, inamaanisha kwamba hali ya mchezo ingeweza kubadilika na isingekuwa ya 3-0 kama ilivyokuwa. Huenda wananchi wangeweza kuibuka na ushindi au wangeweza kupata sare, kwa maana kwamba atmosphere ya mchezo ingeweza kubadilika. Kwa hiyo waamuzi kwa namna moja au nyingine wameweza kuwaondoa wananchi katika leli kwa hizi mechi tatu ambazo wameshazicheza, hususan katika mechi mbili baina ya Medeama pamoja na CR Belouizdad. Maamuzi yameonekana hayakuwa upande wa wananchi, lakini kwa wao kama wao wanakuwa wamecheza vizuri zaidi. Lakini ukiangalia kwa approach ya Miguel Gamondi kwenye mchezo huu, nimeona amecheza kwa nidhamu ya hali ya juu kwa kuanza na mabeki watano. Yaani imekuwa ni nzuri zaidi kwa sababu kwanza unacheza ugenini, alafu unacheza na watu ambao wanafika milini wakiwa na nguvu, wakiwa na uwezo wa kuweza kukaba, wakiwa na uwezo wa kuposesi mpira. Kwa hiyo lazima unapokuwa na unacheza ugenini, lazima hii approach hata mimi nimeweza kumuunga mkono kwa kuweza kuanza na mabeki watano ambayo imekuwa ni nzuri zaidi. Na pia kuhusiana na swala la rotation, mashabiki ambao wanalizungumzia, mimi naweza nikazungumza katika engo ya tofauti kidogo, kwa sababu mashabiki mara nyingi wanachotazama ni matokeo ya uwanjani.
Pale ambapo wanapokuwa wanaona matokeo uwanjani hawayafurahii, huwa mara nyingi sana wanatafuta kichaka cha kuweza kuzungumzia kuhusiana na nini ambacho kinasababisha wasipate matokeo. Mimi ninakuhakikishia kama ingekuwa kwa hii rotation hii ya wachezaji waliopo, kama ingekuwa inapata matokeo kila siku, usingesikia kwamba watu wanaanza kuwataja wachezaji ambao walizoea kuwaona wasiwaone katika eneo la kiwanja. Lakini kwa sasa, kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo wanayapata ambayo wao hawayatarajii, na ndio maana unaweza kuona wanaanza kuzungumza vitu ambavyo wanaweza wakakosoa. Utakubaliana na mimi katika mechi dhidi ya Ihefu ambapo Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kupoteza ule mchezo. Ukiangalia ule mchezo, kikosi kwa asilimia 60 kilikuwa ni kikosi ambacho sio kile ambacho kilikuwa kimeanza msimu, na walikwenda kupoteza ule mchezo, na tuliwasikia mashabiki walivyokuwa wakizungumza kuhusiana na rotation. Rotation haitakiwi kuwa hivyo. Rotation unawekaje wachezaji wamefanyaje, sijui nini na nini, mambo yalikuwa mengi zaidi. Kwa hiyo mshabiki kama mshabiki anabaki kuwa mshabiki na kauli zake za kishabiki zinabaki kuwa za kishabiki, na unapoingia katika swala la kitaaluma unawachia makocha waweze kuamua na kuweza kupanga kile ambacho wanahisi kwamba ili inaweza likaweza kuleta matokeo katika eneo la kiwanja. Na ukiangalia Dar es Salaam Young Africa hawajacheza vibaya, hawachezi vibaya, na hakuna ambaye unaweza kusema kwamba kwa kosa la huyu limepelekea Yanga kuweza kupata matokeo hayo. Unaona kabisa wanacheza kitimu, na pale ambapo inapotokea timu imeweza kupoteza, basi unaona kabisa timu ni timu kama timu imepoteza. Huwezi kuona uzembe wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo katika hili wananchi wameweza kuimarika zaidi na kuweza kusogea mbele zaidi. Kitu ambacho wachezaji wanatakiwa waweze kukijenga ni kuanzia katika uwanja wa mazoezi, waamini ya kuwa kwamba sasa hapa tulipobakia ni sisi tunatakiwa tuweze kupambana na kuweza kusonga mbele. Na ukiangalia hali ya kundi kwa sasa, Dar es Salaam Young Africa anashika mkia akiwa na pointi 2. Ukiangalia anayeongoza kundi ana pointi 5, alafu wanaofuatia wana pointi 4-4 na Yanga akiwa na pointi 2. Kwa hiyo ina maana kwamba katika mbio za kuweza kufuzu katika kundi hili bado ziko wazi, kwa maana kwamba Dar es Salaam Young Africa inatakiwa ashinde mechi zake za nyumbani zote mbili, lakini pia ahakikishe kuwa anapokwenda kwa National Ahly basi asipoteze, apate hata pointi 1. Akipata alama 9 anaweza kujihakikishia kuweza kufuzu katika kundi hili, kwa maana ya kwamba kama akiweza kuwafunga wote wanaokuja hapa nyumbani na kuweza kupata sare moja, maana anafikisha pointi 9, ambazo pointi 9 hizo zitamsaidia yeye kuweza kusonga mbele na yeyote ambaye watakuwa kati ya Medeama pamoja na CR Belouizdad asiweze kuzifikia. Lakini pia watu nashangaa katika mbio za kwenda robo finali wanampa zaidi Al Ahly kwamba anaweza akaenda robo finali, lakini vipi Al Ahly bado hajaenda nyumbani kwa Medeama? Al Ahly bado hajaenda nyumbani kwa CR Belouizdad, na Al Ahly bado pia hajacheza na Dar es Salaam Young Africa akiwa nyumbani. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Vipi kama akipoteza katika mechi mbili? Vipi kama akitoa sare mechi mbili na kupoteza moja? Kwa hiyo kwenye mpira chochote kinawezekana, kila mmoja anaweza kusonga mbele. Yanga ana nafasi ya kuweza kusonga mbele, Al Ahly ana uwezo wa kusonga mbele, Medeama ana uwezo wa kusonga mbele, Belouizdad ana uwezo wa kusonga mbele. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo tunaliona kila timu ina nafasi ya kuweza kusonga mbele, lakini tu kwa maana ya kwamba mahesabu ya mechi zilizobaki kwamba lazima kila mmoja azicheze katika uweledi wa hali ya juu kuweza kusonga mbele. Na ukiangalia huyu golikipa wa Medeama Felix Key anaonekana kabisa yuko vizuri sana kwenye footwork yake, ana footwork nzuri sana, wenzio wanamwamini sana inapohitajika mazingira ya kujistiri mguuni kwake mazungumzo yamo. Ukiangalia upande wa Jonathan Sowah, achana na goli lake la penalty, anajua sana kulinda mpira, juu anaenda chini, anacheza kwa timing nzuri sana. Nilipenda energy yake kwenye kuwania mpira. Na ukimwangalia Pacome Zouzoua anajua mpira, anajiamini, kutembea na mpira kwenye nyakati usizozitarajia. Lile goli la movement, angekuwa mchezaji mwingine angelazimisha kupasia. Kwangu mimi kwa mechi hiyo mimi namuona kama Pacome Zouzoua ndo man of the match. Na ukimwangalia kuna mtu anaitwa Kwadwo Amoako, yule aliyovaa jezi namba 4, mchezaji mzuri sana, mipira yake ya kutenga ni balaa, yani ni ya moto kwelikweli, ana uwezo mzuri sana wa kupiga pasi, pia uvumilivu wake mchezoni ni mkubwa sana. Ukimwangalia Khalid Aucho kwenye mfumo wa mabeki watatu, wakati anajikuta anatembea eneo kubwa peke yake, anafanya kazi ya ngamia sana kwa sasa. Ukiangalia upande Ukimwangalia upande wa Yanga kwa kumkosa Joyce Lomalisa Mutambala, imekuwa kidogo imeleta athari kwa upande wao, kwa maana ya kwamba katika eneo la mwisho kwenye kutoa pasi, lakini Kibabage sio mbaya, anaingia kwenye boksi vyema, lakini tu kinachokuja kuwatofautisha ni katika maamuzi. Tumeona kuna maeneo mawili ambayo Kibabage aliweza kuyapata. Ya kwanza aliingia kwenye boksi, alisimama kwa sekunde zaidi ya 5 akiwaza wapi apeleke mpira, afu mwisho wa siku akampa adui na kuweza kuokoa. Kuna nyingine tena aliingia kwenye boksi katika kupiga vipasi anapiga pasi ambayo inakwenda moja kwa moja kwa beki, ambapo kwa Lomalisa huenda yangefanyika maamuzi ya kikubwa zaidi ya yale. Lakini well and good anakwenda kufunga goli ambalo goli la halali kabisa na refari anaweza kulikataa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza tukasema wananchi tu wameweza kupata, wameingia kwa mguu mbaya kwa maamuzi ya marefari katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini yote katika yote wanao nafasi kubwa tu ya kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya robo fainali. Kama hizi mechi zilizosalia wataweza kuzicheza kwa jasho na damu, kwa maana ya kwamba wakija kwa Mkapa wakisha wanavuna alama 6, wakienda kwa Mwarabu pia wasichukulie poa, watafute alama 1, watafute alama 3, hapo wananchi wanaweza kusonga mbele. Basi yote katika yote tunaomba tuishie hapa. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV katika uchambuzi. Katika meza ya uhariri yupo Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa